Ikiwa ni siku chache tu zilizopita tangu mwanamuziki Harmonize TZ na Kajala Masanja kuweza kutangaza kurudisha tena penzi ama kile ambacho kinatajwa kwamba wawili hawa watakuwa wamerudiana and stuff like that. Kupitia ukurasa wa Instagram, mwanamuziki Harmonize ameweza kufunguka mengine mazito kuhusiana na kurejea kwa penzi hilo. A part of Harmonize, pia Kajala Masanja kwa mara ya kwanza mara baada ya muda mrefu kupita ameweza kushare posti ama picha ya pamoja inayomuonyesha yeye akiwa katika pozi na mwanamuziki Harmonize, kapo ambayo watu ni kama wameipenda hivi, afu akisindikiza na ngoma mpya ya mwanamuziki Harmonize bila kuandika kitu chochote. Hapo wajuzi wa mambo mtakuwa mmeelewa kitu gani hapo amemaanisha. Anyways, tukirudi kwa upande wa Harmonize bana, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram via Insta story, yeye ameamua kuweka wazi kabisa na kueleza kwamba yuko kwenye matamanio makubwa ya kuhakikisha kwamba this time hampotezi tena mrembo huyo kutokana na kile ambacho kimewahi kutokea, kwa maana ya kuachana na kurudiana, kuachana na kurudiana, lakini this time mwanetu yupo serious, hataki kabisa kuachana naye. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram via Insta story, mwanamuziki Harmonize ameshare ujumbe ambao unaeleza kwamba, nikinukuu, "If I start talking about my girls, love of my life, sitoweza kumaliza leo, lakini pia siwezi kukaa kimya, pia siwezi kuchukulia poa swala la yeye kuja kwenye show yangu. Was so happy to see you again at my workplace. Tumepitia mengi, tumekuwa kama ndugu. Now kwenye jina langu kuna jina lako na kwenye jina lako kuna jina langu. The world is so happy for us. Endapo mkono wako utapokea, I will put a ring on your finger again and forever latest start." Afu akamaliza na emoji kama ya kuomba msamaha hivi ya kushukuru. Kwa tafsiri haraka haraka ni kwamba mwanamuziki Harmonize ameweza kufunguka hisia zake akieleza kwamba kama Kajala atakubali kupokea pete kutoka kwake, basi atamvalisha tena pete ambayo hii itakuwa ni ya milele ama daima, na wataanza upya kabisa maisha yao mengine kabisa. Bana, usisahau kwamba hii kama itatokea haitakuwa mara ya kwanza kwa mwanamuziki Harmonize kuweza kumvalisha pete Kajala, kwa sababu katika kipindi cha pili cha mahusiano yao walivalishana pete, alafu baadaye wakaenda wakachora zile tattoo za K na H, ambapo hapo katikati jini mkatakamba alivyopita mambo yakavurugika, pete hatukuiona tena, tattoo zikafutwa, kwenye K watu wakaeka Konde Gang na kwenye H huko sijui kaje kaje wakaeka maua and stuff like that. Lakini this time inatajwa na inaonekana dhahiri shairi kwamba wamerudiana tena na wako kwenye furaha. Unatamani nini kitokee kwa wawili hawa baada ya kutajwa ama kuelezwa kwamba wako kwenye mahusiano this time around? Usisahau kuandika komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike, share na kusubscribe at YouTube channel yetu ya ST Bongo TV na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii at ST Bongo TV. We turn up.
ST Bongo, nyumbani kwanza.